Mimi nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuja hapa kuwa mkuu wa mkoa na kuhakikisha kero zote za wananchi tunazitatua. Na sio wananchi tu, nyinyi ni watu muhimu sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais wetu anapambana, anapigania sekta binafsi iweze kushamiri. Tuondoe vikwazo kwa wafanyabiashara. Na nyinyi ni mashahidi. Kweli uongo? Nimehamia mimi mkoa huu, tumeunda kamati, nilikaa na wafanyabiashara, nimekaa mimi na madereva, tulikaa na madereva kwanza, nimekaa na mawakala na tukakubaliana, tukaunda team task force. Na katika miezi yote hii nimekuwepo, pamekuwa hakuna tatizo lolote. Zilikuwa tatizo tu labda siku moja siku mbili. Lakini siku mbili tatu hizi kumekuwa kuna shida. Mpaka nikawa najiuliza shida ni nini? Kina Msangi, simama Msangi, mwenyekiti wa mawakala, wamekuwa wakitoa ushirikiano mzuri sana. RTO, bahati mbaya RTO ana udhuru, amekuwa akitoa ushirikiano mzuri sana. Nuhu mnamfahamu, ni katibu wenu, mwenyekiti wenu. Mwenyekiti wenu amekuwa akitoa ushirikiano mzuri kweli kweli. Na tumekuwa tukifanya kazi kama timu. Kwa sababu niliona muda umefika, mkuu wa mkoa nifanye kazi zingine za kutatua kero zingine za wananchi. Sio kila siku mkuu wa mkoa uko barabarani, uko Tunduma tu hapa. Tukaunda timu, timu ikawa inafanya kazi vizuri sana. Sasa hapa naona pameingia dosari. Mimi nimekuja leo kukutana na nyie nipate kujua tatizo ni nini. Hapa katikati siku mbili hizi pameanza kuwa na tatizo. Nilikuwa najua Zambia walikuwa wanatengeneza barabara, nilikuwa nafuatilia wanatengeneza barabara, ndio maana ilisababisha kidogo pakawa na foleni siku mbili. Lakini siku mbili jana nimeambiwa kumekuwa na foleni ya kufa mtu hapa. Watu wameingizwa barabarani mpaka watu wanaomba rushwa. Nilitaka kujua, na huyo mtu aliyeomba rushwa nikimkamata sijui, nataka mniambie. Kwa sababu hawa ndio wanakuja kuchafua mkoa wetu. Tunduma hii imekaa imetulia. Leo hii watu wanakuja hapa wanaanza kuleta uchafu uchafu wao hapa. Hatutakaa turuhusu kitu. Na wapeni pole sana. Mimi nimekuja leo kusikiliza kero zenu. Mwenye hoja yoyote aniambie ili nijue tatizo ni nini. Na kama kuna mtu aliombwa rushwa hapa, nataka aniambie, afunguke, nataka mfunguke leo. Mniambie nani kakuomba, hata kama ni manager wa TRA, hata kama ni nani, hata kama ni polisi, ni RPC, ni nani, niambieni leo hapa. Hii tabia nataka ikome kabisa hapa. Sawa jamani? Mheshimiwa Rais amekaa, anataka amani. Amani sio lazima vita. Wewe kuombwa rushwa ili kusudi upite wakati ni haki yako kupita, hiyo ni vita. Ni vita, sio vita?
Vita.
Hiyo ni vita. Na sitakaa niruhusu mimi. Over my dead body. Jeshi la polisi la kwetu linafanya kazi nzuri sana. Askari yeyote, mtu mmoja binafsi, hata angekuwa na nyota ngapi, hatuwezi kuruhusu akachafua kazi nzuri inafanywa na jeshi la polisi. Siwezi kuruhusu kwenye mkoa huu. Nimekuwa nikishirikiana nalo vizuri sana. Kama kuna wakala wote wa forodha nitamfuta hapa,
Ataondoka yeye.
ataondoka yeye. Kama kuna kiongozi yoyote, mtumishi yoyote, sijui wa TRA, sijui nini, anawaleteni kikwazo cha kuomba rushwa, taongea na kamishina wake usiku kesho, anafunga virago anaondoka mkoani hapa, simtaki. Haiwezekani. Ukipata tatizo lolote, sijui mmesikia, wapeni na wenzenu, madereva wenzenu, najua mnawapeni namba yangu. Nimesikia kumeanza utaratibu wa kutaka kuombwa rushwa hapa. Na utaratibu huu unasikia nani Msangi? Nani baadhi ya mawakala wako ndio wameuanzisha huu utaratibu. Wanawaomba madereva rushwa.
Kuja kuwapa baadhi ya watu wanaotaka kutuchafulia sifa kwenye jeshi letu la polisi. Na bado nimeshatoa maelekezo uchunguzi ufanyike ni wapate hao watu. Maanake jana kuna clip nimetumiwa hapa. Madereva walikuwa wanaambizana wanalalamika. Ukiomba rushwa na mtu yoyote, sawa? Siku hizi simu hizi. Si mnazo hizi simu nani? Wewe ongea naye mrekodi tu. Usijifanya kama unajikuna, mpige picha. Tumemaliza mchezo. Sio, umenielewa? Usiye ukiombwa rushwa na mtu yote niambie, nipigie simu. Mimi hata saa 8 za usiku nitakuja nitakufuata ulipo. Sawa jamani? TRA wamekaa kwenye ujirani mwema, wameshakubaliana. Malori 300, matenka 300, loose cargo 300 na container, malori 600. Nafikiri tutajaribu sana, itasaidia sana kupunguza mzigo uliopo. Na nilishawaambia hawa, mnapokwama hapa kwenye TRA, unapokwama kwenye ujirani mwema mniambie, mkuu wa mkoa wa mkoa jirani tunaongea naye vizuri sana na ushirikiano mzuri sana. Hata wakati ule wa yale malori ya mahindi yeye ndo alisaidia sana kufacilitate. Kwa hiyo mimi nafikiri tukipata shida mnipigie simu. Kama mkunipigia simu huyu mkuu wa wilaya wangu naye ni jembe, hebu simama. Yeye anakaa kama kilomita, makao makuu ya wilaya kilomita 120, lakini huwa anaondoka hapa saa 4 kila siku usiku. Muda wote anakuwa yuko hapa. Kwa sababu yuko jirani, kabla hujafika kwangu mpigie yeye. Sio tumeelewana? Yeye ndo mkuu wa wilaya. Ili eneo la kwake yeye. Ili tuhakikishe kwamba ili tatizo la foleni halipo.
Na rushwa.
Pamoja na rushwa. Hiki kitu kimenichafua sana. Palikuwa hakuna rushwa hapa. Jana ndo nimeanza kusikia hiki kitu. Kwa hiyo kabla hakijaota matawi lazima tuhakikishe tumekikomesha kabisa. Ndio maana mimi nilikuwa kwenye kikao nimefunga kikao nikasema lazima nije. Ili huu mchezo kama kuna mtu ndo anataka kuanzisha sasa hivi nihakikishe mimi nakula naye sahani moja. Na simuachi salama. Matatizo mengine nyinyi ma freight and forwarding au watu wako mawakala waambie. Nimesikia kuna mawakala wa kampuni gani na gani? Kuna wakala wa World Oil na wakala wa Superstar na nini? Na Mount Meru. Au nitaka niondoke nao wako hapa? Maana hata kama wapo watataka kutamani kuingia chini ya meza. Mpo hapa?
Ndio wanaotuhumiwa kuanzisha rushwa.
Nyinyi ndio mnatuhumiwa kuanzisha huu mchezo wa rushwa. Juzi yale magari yaliyojaa barabarani, nasikia nyinyi ndio mlianza kutoa magari. Na nimeshatoa maelekezo kwa polisi, mtatafutwa ili mtuambie hizo shilingi elfu thelathini thelathini mlikuwa mnampa nani malori yenu yavuke. Wapekeni salamu. Kama ni kupotea waingie chini ya ardhi wapotee mapema. Maanake hao ndo walikuwa wanatoa malori kule, wanasema kuna shilingi elfu thelathini thelathini, kuna watu wanawapa. Nataka hao watu walikuwa wanachukua hizo shilingi, wanadai hizo shilingi elfu thelathini thelathini ili ile nao sahani moja. Huu mchezo lazima ufe, sikubali kabisa. Mimi niwapeni pole sana, tufanyeni kazi. Nyinyi mnajenga hii nchi, mnajenga taifa. Sisi tumeelewana? Na ndio maana hatutaki mpate shida na tabu yoyote. Kuna watu walikuwa wanasimamishwa kwenye ma road block huko, nilishapigwa simu wakurugenzi, nilishawaambia sitaki kabisa watu kusumbuliwa kwenye ma road block huko. Kuna wenzenu walishasimamishwa mara mbili mara tatu, walinipigia simu, nilimtuma huyu kamanda huyu moja sijui saa 6 sijui saa ngapi za usiku, nikamwambia nenda akawaambia kwenye road block lori waliachie lipite. Kweli uongo?
Ukweli mkuu.
Sitaki mpate shida. Nyinyi mnafanya biashara, mnalipa kodi, na lori likija linatakiwa lije lipitishe mzigo na lirudi salama. Sawa jamani? Na nyinyi basi mtii sheria.
Ndio.
Hawa
Subiri wewe.
matrafiki wapo kuhakikisha kwamba ulikotoka na unakokwenda unafika salama na kurudi salama.
Nimekuona. Subiri.
Sawa jamani?
Kama maadui. Na nyinyi matrafiki, sio kila mahali tu tiketi, kuna mahali pengine unatakiwa utumie akili pia. Kama mfano niliousema, barabara ni nyembamba, hawa wanaendesha magari yana trailer. Unaweza kumwambia mtu asimame mahali ambapo hawezi kusimama. Wewe umekuja na bodaboda, mwenzako ndo anajua gari yake ikoje, breki zake zimefanyaje, sisi tumeelewana. Kwa hiyo anaweza akakukatalia kusimama, labda pengine kutokana na gari yake anavyoijua. Haya magari tumeshaona yakikataa breki anateremka hapa, anapitia madaladala, anapitia kila kitu, anasababisha dhahama. Kwa hiyo unaweza ukafika unampiga mtu tiketi ukifikiri amekukaidi, lakini kumbe gari yake ndio ilikuwa ina shida, anatafuta mahali pazuri. Kwa hiyo ndio maana anasema lazima tutumie na sisi busara kidogo na kumsikiliza pia.
Namsikilize.
Leo tunataka kuweka system strategic kwa sababu tumeona utaratibu huu ni wa kizamani sana. Na yote hii ni kufacilitate ile turnaround business. Usije unakuja hapo unakaa siku 4, siku 5, siku 10. Inakuwa ni hasara kwa mfanyabiashara
Na kwa dereva.
na kwa dereva pia
Na kwa serikali.
na kwa serikali pia, kwa sababu unapopita, unapokwenda na kurudi, unaingiza kodi ya serikali. Sisi tumeelewana? Unaingiza kodi ya serikali. Na dereva trip zako zinakuwa nyingi, kama unalipa kwa trip mshahara unapanda tena unakuwa mkubwa. Sijui umeelewana? Kwa hiyo ndio maana tumeona ni lazima tufikiri strategy, tufikiri kimkakati. Kwa hiyo hilo ramani imefikia wapi, mkurugenzi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa hivi tumeshaanza kulipa fidia awamu ya kwanza.
Umesikia? Tunalipa fidia hilo eneo. Kwa hiyo hii ni mipango ambayo inakwenda faster. Sawa jamani? Ile ya Iboya wakati inajengwa hii barabara na hiyo ya Iboya, hiyo checkpoint hiyo ndio itakuwepo hapo. Mkija na magari yenu yanakuwa yanaingia, ni eneo kubwa. Ni eneo kubwa. Tutatafuta watu wawekezaji waweke na petrol station zao pale, unaweza kufika ukaweka mafuta. Kwa hiyo wakati wa kwenda eneo mita 2, kilomita 2.5 kwa mita 400 ni eneo kubwa sana. Zinaingia gari nyingi sana pale. Umenielewa? Kwa hiyo hilo mjue serikali imekaa imelipanga. Na sifa zote ziende kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Katuleta huku ili tufikiri kimkakati ili tuweze kutatua matatizo haya once and for all. Haya mengine tuyavumilie siku mbili tatu hizi, lakini yanafika mwisho. Sawa jamani?